Kuna redio unajua nyingine zina hata za kilugha. Kuna wengine watu ukiingia huko ndani ya Tanzania kubwa hiyo, kuna mahali unaweza ukaenda ukaongea jinsi tunavyozungumza watu hawaelewi, lakini ukiongea kwa lugha yao ni rahisi kuelewa.
Sahihi, ni kweli. Wanakuelewa.
Kwa hiyo alikuwa anasisitiza kuonyesha hii ishuke mpaka zile za chini. Maana yake nini hapa? Kauli ya rais ni agizo. Kwa hivyo maana yake kutafanyika nguvu kubwa au juhudi za kwenda mpaka kule chini na kuziwezesha hizi za chini ziweze
Za chini.
kuwa na nguvu, waweze kujiamini, wawe na uwanda mpana wa kufanya kazi na kuhabarisha jamii inayozunguka.
Jamii.
Kwa hiyo ina maana ni ajira nyingi kwa wengine, na wale waliomo pia inawapa ule uthubutu, inaongezea ujasiri.
Sawa sawa.
Umeona, na rais ameongea, unaweza ukakosoa tukaandika habari nzuri, lakini tunapoandika habari kuhusu nchi yetu tusikusahau na swala la uzalendo kwamba uwepo ili kuna ni kuweka mambo yaweze kwenda sawa.
Yaani uzalendo lazima uwepo. Yaani tusije tukagawa vitu, yani tusije tukagawa watu, uzalendo lazima uwe namba moja.
Lakini na uzalendo sio maana yake kutokukosoa. Kama kuna mambo hayaendi vizuri, unapokosoa ndio uzalendo, kwa sababu inakuuma kuona nchi inaenda, nchi yangu ilipaswa, haikupaswa kuwa hivi.
Inaenda tofauti.
Kwa hivyo kwa kukosoa maanake unaamsha watendaji wengine waweze kufanya kwa kile kiwango ambacho watu wanawatarajia kufanya ili mambo yaende.
Sawa sawa.
Kwa hivyo isije ikaeleweka namna vibaya, watu wakaanza kujikita wakiona mahali mambo hayaendi basi hawayasemi.
Sawa sawa. Hakujakaa sawa.
Kuna ni hapana, yaseme lakini kwa usahihi wake, bila kuongeza chumvi wala kuweka isiwe ile mambo ya kusikia visivyopo.
Sawa sawa. Vitu visivyoeleweka.
Ziongelewe hoja au fact wanasema.
Sawa sawa.
Naam.
Nashukuru sana kwenye hilo uchambuzi wake. Naomba tuhamie kwenye habari ya pili. Kwenye kichwa chetu cha habari kinasema bunge la Ulaya kujadili kesi ya Lissu Mei 7. Naomba niipitie kidogo hii.
Naam,
Msikie Dimia, msikie Dimia mbona mtata sana.
teremka tuipate kiundani hiyo.
Inasema bunge la Ulaya limetangaza kuwa litafanya mjadala wa dharura mnamo Mei 7 mwaka 2025 kujadili hali ya kisiasa nchini Tanzania, hususan kesi ya Tundu Lissu, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Chadema. Kulingana na ratiba ya bunge hilo ya Mei 5 mwaka 2025 mpaka Mei 11 mwaka 2025. Mjadala huo utafanyika kati ya saa 7 mchana hadi saa 4 usiku. Kwa saa za Ulaya ni saa 7 mpaka saa 4. Na utatangazia kile kilichoelezwa kama ukiukwaji wa haki za binadamu, kuadhimia kwa demokrasia na dhuluma dhidi ya vyama vya upinzani nchini Tanzania. Meleka vizuri hapo bunge. Tanzania Dimia.
Bwana, unajua nimeguna kweli kwa sababu ingekuwa inajadiliwa na bunge la Tanzania nisingeguna. Lakini ni
Bunge la Ulaya.
bunge la Ulaya bwana. Unajua bunge la Ulaya sio bunge la nchi fulani mojawapo ya Ulaya, hapana, ni bunge la Ulaya ambao ni kama unavyosema bunge la Afrika ambao spika yake ni Tulia. Umeona? Sasa hii ni bunge la Ulaya. Sasa unajua naweza nikaichambua hii kwamba unajua bwana, nakumbuka miaka kadhaa nyuma, kama sio mwaka mmoja ni nadhani miwili, kipindi Tundu Lissu alipopatwa na shambulio lake lile la risasi kule Dodoma, akaanza matibabu mpaka kuja kufika Ubelgiji. Kuna muda alipopata nafuu alianza kufanya ziara nchi za Ulaya na kuelezea jambo situation iliyomkuta namna gani vipi. Na kuna muda nakumbuka alipata wasaa kuhutubia bunge la Ulaya. Yani haikueleweka mlolongo ulifanyika fanyika vipi.
Na ilikuwa
Maana bwana, unajua wewe sio mtu wa kawaida mpaka unahutubia bunge la Ulaya. Ukiona mpaka watu wa bunge wa Ulaya wanakupa sikio lao, wanakuweka moja kati ya kwenye ajenda zao na unahutubia. Sio jambo dogo. Jamaa
yaani weupe wameamua kukaa chini kukusikiliza.
mwenyekiti huyu ambaye sasa hivi bwana yuko kwenye kuta nne alipata na wasaa wa kuhutubia bunge la Ulaya. Sasa tayari moja kwa moja hapo tunaweza tukaisema kama tayari ni mshirika wao.
Mshirika wao.
Yani ni swaiba, ni rafiki.
wa wabunge wengi sana wa kule mpaka kuja kumsikiliza, na huwezi jua alitengeneza hoja, zile hoja alizotengeneza ziliwashawishi kiasi gani, kiasi kwamba mpaka leo wanamfuatilia kujua ndugu yao yu hali gani, mpaka leo wanajua kwamba jamaa mheshimiwa mwenyekiti bwana ana kesi ya uhaini inayomkabili na yuko mahabusu, na wanafuatilia, inaonekana kila hatua kwa hatua, kiasi kwamba mpaka wanataka waijadili hii kesi.
Sawa sawa. Wajadili. Sawa sawa.
Lakini hii ni jambo moja ambayo litaenda kwa mahakama na vyombo vya dola kwa nchi yetu ya Tanzania. Tujue kwamba tayari sura ipo wazi huko, inaonekana kwenye uso wa dunia. Najua bwana kuna bunge linafanyaje?
Linajadili.
Lina mjadala
Lina mjadala kuhusiana na kesi ya huyu mtu. Kwa hiyo inabidi sisi tuwe makini sana tunavyoendesha kesi ya huyu mtu, kwa sababu ni kama ni ile unajiona huko ndani, kumbe huko nje unaonekana. Yaani unajihisi upo ndani umejifungia, kumbe watu wanakuona vizuri.
Sawa sawa. Kuna matundu.
Kuna matundu, watu wanakuangalia, bwana mtu fulani yule pale.
au nyumba ya vioo,
Sasa ule kwa namna nyingine unaweza ukasema kama ni sijui niseme ni mtego, sijui niseme ni nini, ni aina, ni kama ni kipimo cha kufanya mambo, kwa sababu nchi za Ulaya ni washirika wetu kwenye mambo mengi. Tuna urafiki nao, ndio maana wana balozi zao hapa, tuna urafiki nao kidiplomasia, lakini pia tukumbuke
Sawa sawa.
washirika wa maendeleo.
washirika wa maendeleo wana misaada mingi sana inaendelea hapa na projekti zao nyingi zinaendelea. Tunawategemea sana kwenye mikopo. Ndio hawa ndugu zetu, ndio wako IMF huko, ndio wako World Bank kwa ukubwa.
Sawa sawa.
Ukiangalia hata Benki ya Dunia iko Uswizi, ni Ulaya kule. Kwa hiyo sio jambo la kupuuzia, kwa kuwa kama wanajadili inamaanisha kiuhalisia wanataka waone kuna usawa unaenda, usawa unatendeka, haki inatendeka kuanzia moja mpaka itakapoishia, mpaka namba ya mwisho.
Atakapoishia. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kama ni kipimo kwetu.
Sawa sawa.
Nadhani vyombo vya dola vimeipata hiyo habari sahihi, na nadhani watafanya kwa usahihi kila jambo.
Sawa sawa. Kaka Maximo, kwenye hii habari ya bunge la Ulaya kujadili kesi ya Tundu Antipas Lissu kesho Mei 7, haileti doa lolote kwenye taifa letu?
Na ukumbuke kwa kudonoa hapo, ukumbuke leo hii kesi inatajwa leo tarehe 6 Ya leo ilikuwa kuna wenyewe wanaita proceedings ipo leo mahakamani ambayo iko kimtandao, na kuna hoja ambazo wa mawakili wa utetezi walizifikisha kwa hakimu kupinga kusikilizwa kwa njia ya mtandao.
Okay. Walizifikisha kwa njia ya mtandao.
Nasikia mahakama, lakini na mahakama imekubali, unajua.
Kwa hivyo leo
Mahakama imekubali lakini
ndo mambo haya ndo majibu ya leo sasa maana yake, kwa sababu ilikuwa bado hakuja nani, ndio
Yalikuwa bado hajatoka.
mahakama imekubali kesi.
maana nimechomeka hapo na wakati anazungumza kaka hapa
Ni sahihi, mahakama imekubali kesi kuletwa mahakamani. Mimi unajua kitu ili ukiweke sawa lazima ukiangalie kwenye pande nyingi sana.
sana,
Mimi napenda kuangalia hoja kwenye pande zaidi ya tatu ikiwezekana. Kama kesi hii ilikuwa haiwezekani kabisa kusikilizwa mahakamani, zikatolewa sababu ambazo zikapelekea kesi iwe kimtandao, kwa nini baadaye mahakama inakubali kesi irudi mahakamani baada ya shinikizo la watu mitandao, Chadema wenyewe, TLS wamekuja juu, sheria mwenzetu yuko ndani, hii sio kwa sababu 1 2 3.
na hapo hapo
Kwa hiyo inawezekana.
unasikia kaka, tena hapo hapo kwamba kisheria wanasema kesi ili isikilizwe kimtandao. Kwa hiyo kuna mazingira kwamba labda kuna mazingira hatarishi ikija kufanyika kwenye koti ya mahakama ya wazi ambayo inaitwa open court, ama iwe ni maina wa toto kwa ajili ya kutunza faragha zao, kwamba kuna namna wamenyanyaswa na nini, inaweza kufanyika hivyo.
Sahihi.
Nafikiri kuna nadhani kuna nyingine tena, lakini hizi ndio zinazo sasa. Na hoja nafikiri ya serikali kubwa ilikuwa kwenye hiyo ya kwanza kwamba fujo.
Fujo.
Lakini sasa unapaswa pia, unajua wanasema wewe unaeleta unayesema hii kutakuwa na fujo, kisheria wewe ndo una mzigo wa wanasema you have a burden of proof, kwamba unapaswa wewe ndo mwenye jukumu la kuthibitisha kwa mahakama kwamba bwana, Tunaposema kutakuwa kuna fujo kutokana na
Zuia hiyo fujo.
Na sababu 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4 hoja hizo. Kwa hiyo kama wamenani pengine ndio imekwamia hapo.
Sawa sawa.
Wamekubali. Sasa mimi napata mashaka. Yaani kwa nini kama haiwezekani isingewezekana? Yaani nilikwambia bwana Ikram, nataka nikukate kichwa chako, lakini nataka wewe mwenyewe uridhie. Naambia ama kisema cha masiara bwana. Mimi sitaki bwana. Hiyo kama wewe hutaki mimi nikukate kichwa, litabaki hivyo kila siku. Huwezi kusema bwana nimeenda kulala leo nimefikiria. Nimeona shehe nikate tu kichwa, hakina faida.
Nikate.
Haiwezekani hiyo.
Sawa sawa.
Sasa kama kesi maana yake ikija mahakamani tena Chadema wanasema tukasikilize, kwa sababu hata mwanzoni hawakusema tunaenda kuandamana. Walisema twende tukasikilize kesi ya mwenyekiti wetu. Kwa hiyo hata sasa hivi ikirudishwa mahakamani watasema kama mwanzoni, watatoa tena farasi polisi, watatoa na German Shepherd mbwa wale, alafu watasubiri wale watu wa Chadema na wengine wataenda kusikiliza ile kesi.
Watakwenda
Sawa sawa.
Sasa kwa nini toka mwanzo visifanyike kama sio kupoteza muda? Sasa hii mpaka bunge la Ulaya linakaa, umeniuliza bwana Ikram, hili ni doa.
Na Ulaya. Sawa sawa.
Ukiona jirani anakufuata, anakuambia jirani bwana, vipi habari yako bwana? Jirani bwana, mjitahidi kidogo mwanao, ujaribu kumuelekeza kuhusu swala la nidhamu kidogo. Maana anakuwa akija kwangu anadokoa nyama, hasalimii. Ukiona mpaka umegusiwa hayo, kwa huyo mtoto una changamoto naye.
Kuna shida.
Sasa kesi ya Tundu Antipas Lissu ni kesi nzito sana kwa aina ya kosa ambalo anashtumiwa nalo.
wametumia
Kesi ya uhaini ukikutwa nayo au ukibainiwa ni kosa, adhabu yake ni kunyongwa mpaka kufa.
Mpaka kufa.
Lakini kesi za aina hii ni kusikilizwa tu mara moja, ziende ziishe. Si tunaona vizuri?
Sawa sawa.
Sasa kesi imetajwa, watu wamesema kwa walitaka, yani askari walitaka mwenyekiti wa chama chenye nguvu cha upinzani kwa kesi kubwa kama ya uhaini apelekwe mahakamani afuate sende kuangalia.
kimya.
Ni swala ambalo gumu.
Haiwezekani.
Sawa sawa.
Yani it's very impossible. Sasa
Watu wanaenda kusikiliza hata za kuku.
watu yani pale mahakamani Ikram, ukienda sasa hivi Kisutu, kuna watu wanasikiza kesi hawamjui mshtakiwa wala mshtaki.
Lakini wapo wanasikiliza.
Anapenda tu aongeze, wanasema you increase your knowledge.
Hoja zile za kisheria anapenda.
Yani unapoenda kukaa pale mahakamani ukisikiliza, hata kama vitu zile kesi hazikuhusu, you increase your knowledge. Hata kesho utaweza kusema aha, kumbe nikijibu mtandaoni hivi ni kosa. Wako watu wa aina hiyo, sio umeelewa vizuri.
Hiyo. Sawa sawa.
Mimi yuko rafiki yangu mmoja yuko ni analysis, alikuwa Mbeya Cement, sasa hivi yuko Dangote. Yule bwana anajua karibu kila kitu, lakini nature yake ni hiyo. Kwa nini amejua? Yaani anajua kila kitu yeye.
Anajifunza
Anajifunza sana muda wote, anakuwa YouTube, hana muda kuangalia movie yeye. Yaani akitoka kazini anaangalia YouTube documentary, YouTube angalia muziki wala chochote, ndio maisha yake. Kwa hiyo imempelekea mpaka yeye anajua kila
Kila kitu.
vitu vingi.
kitu. Kwa hiyo utakuta ni analysis tu kawaida, lakini hata wewe engineer ukianza kuongea vitu, yeye anaunganisha. Akitokea mtu wa madini anaelezea yeye kama anachimba madini, kumbe hajawahi hata kufika kwenye mahandaki.
Sasa kaka Maximo, kwa hili ambalo mpaka umoja wa bunge la Ulaya kuamua kujadili kesi ya Tundu Antipas Lissu, na kama ulivyozungumza kwamba mahakama imekubali kesi ya Lissu isikilizwe kwenye mahakama, inawezekana ni shinikizo la Tundu Antipas Lissu ya Mei 3 ya kuanza mgomo wa kula gerezani, kwa sababu aligoma kula akitaka haki yake itendeke.
Kwa maana yake. Shehe, ukitaka kujua wewe fanya tukio baya, alafu kagome kula huko, utaona kama na wewe utarudishwa. Kama umehukumiwa na tatizo au umeshutumiwa na tatizo, kugoma kula kwao wao hakuwashtui. Yaani wewe ni mtuhumiwa. Sasa mtuhumiwa utaishi kama uko raiani. Nataka chips au mimi sila kubembeleza? Hapana. Hata mimi wewe tukienda kula sehemu siwezi kukubembeleza shehe.
Lakini kwa hizo nafikiri ni taratibu za magereza.
Mimi ngoja nikwambie Ikram, ni upotezaji muda.
Yani iko hivi kwenye ile ya yeye aliyokuwa anasema ataanza na mgomo, ilikuwa ni baada ya leo, kwamba majibu yatakayotolewa leo kwamba mahakama imegoma
Okay.
Kusikiliza mahakamani.
kusikiliza kwenye open court, yeye angeanza mgomo wa chakula. Na hili maana yake nini? Hii maana yake akifanya hivyo ni kwamba anadai haki yake, na pale kuna swala la haki za binadamu litaingia sasa, yani vurugu itakuwa kubwa sana, na ndio maana alikuwa wanangojea hivyo.
Haki yake za kibinadamu. Sawa sawa.
Lakini kama imekubalika ni sawa, Na jambo jingine ambalo labda kama imekubalika kuja kusikiliza, maana yake wanasema sheria au haki inapaswa itendeke, na sio tu inapaswa kutendeka, bali ionekane imetendeka.
Ionekane imetendeka.
Sasa swala la ionekane ikitendeka ndio pale unapo, kwa mfano kama kesi hiyo, watu wapo kwenye open court wanasikiliza hoja, wanaona pale, wanashuhudia haki ikitendeka.
Ikitendeka. Sawa sawa.
Unapoipeleka mtandaoni kwa mfano, kwa ambapo hakuna sababu za msingi za kufanya hivyo, maana yake tayari unanyima ile dhana nzima ya mahakama huru, na unaondoa ile dhana ya kwamba kuonekana haki ikitendeka, kwa sababu sio watakaokuwa wana hiyo uwezo wa kuona pengine ni watu fulani.
Sawa sawa. Ikitendeka. Sawa sawa.
Kama siku zile niliona kwenye mjadala waliongea mawakili wa utetezi kwamba baadhi ya waandishi wenyewe hawakuweza hata kuona ile kwa sababu ya mtandao na nini. Lakini kulishakuwepo kesi hapa ya uhaini miaka ya 80, nafikiri nyinyi mkiwa wadogo au
Okay. Bado wadogo. Sawa sawa.
ilikuwepo hapa na hakukuwa na mazingira haya ya kwamba watu kuzuiwa na nini. Tulichokuwa tukishuhudia wakati ule, farasi wanazunguka mahakama kuu pale, ulinzi umeimarishwa, askari na nini. Tena wale walikuwa wengi, walikuwa 15, 19 waliokuwa na wengine ni wanajeshi nini, walikuwa wengi.
Ambao walikuwa wanahusisha na uhaini. Sawa sawa.
Kwa hivyo ilikuwa ile kesi inasikilizwa wazi kwenye mahakama kuu, ikaenda hivyo.
Sawa sawa. Kaka, sawa, okay.
Uliniuliza,
Yeah.
Sawa.
nimekujibu swali lako.
Sawa.
Hii kutokula haihusiani kabisa na wewe, yani kesi wewe unashutumiwa na kesi ya uhaini, umekataa kula gerezani, kwa sababu sasa umekataa kula, turudishe kesi yako mahakamani, hiyo haipo. Nafikiri ni ile hali ya mlipuko. Unajua Tundu Lissu ni mtu anayejua sana sheria, ni master in law. Unajua mtu ni master in law, ni mzuri sana kwenye sheria, kwa hiyo he knows the rules. Yaani yeye anajua kabisa kwamba hapa hawa wamepuyanga, hawa hawajapuyanga. Kama Tundu Lissu kwa anavyojua sheria, angelikuwa anajua serikali haijapuyanga, asingelilia kesi tena, angesema tu hata kisikizwa, kwa sababu hata watu wakija hata watu
Ni serikali au mahakama?
Jamhuri.
Jamhuri ndio inamshtaki,
Ndio namshtaki.
Jamhuri ndio
Okay.
Jamhuri
Sawa.
ambayo ndio serikali.
sawa, ni mudi kumuita Mohamed kama tulivyozungumza kwa sababu jaji mkuu anateuliwa nani?
Sawa. Twende mbele, twende.
Ingia kwenye mjadala mwingine hapa.
Si ndio? Nilikuwa narekebisha hapo. Ndio humo humo.
Sawa, sawa. Sawa.
Umo ukiingia humo watakwambia unataka kuonyesha mahakama haiko huru.
Ni vitu
Haiko.
Huko mjadala.
sawa sawa. Kwa jamhuri imemshtaki bwana Tundu Antipas Lissu.
Antipas sawa sawa.
Sasa the way au njia ya usikilizwaji, uwasilishaji kesi yake ndio imeonekana kuwa changamoto. Hii tumejitia doa. Ndio maana nikakutolea mfano wa mtoto, jirani akikurekebisha mtoto wako, maana yake wewe una changamoto.
Sawa sawa.
Sisi kesi ya kumaliza sisi, bunge la Ulaya linahusika nini? Maana yake hapo wao wameshaanza kuona kuna changamoto, kwa sababu hata kauli ambayo ilitolewa na Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema, alisema hivi, kesho kesi inaanza kusikilizwa ya mwenyekiti wetu, twendeni kwa wingi tukasikilize kesi.
Wa Chadema.
Mkuu angesema twendeni kwa wingi tukaandamane mahakamani, hapo moja kwa moja wasingekuwa na nguvu kwamba kauli ya kuandamana hii imeshakuwa changamoto. Ile kwenda kusikiliza, wanasikiliza watu wengi na kesi nyingi zilishasikilizwa na mamia ya watu. Hata Mbowe mwenyewe, the former chairman wa Chadema alikuwa na kesi ya
Wa Chadema.
Ya nani?
ugaidi.
Ugaidi.
ugaidi. Kesi yake ilikuwa wasikilizwa mpaka wafunga mageti. Kwa hiyo hilo halikuwa kosa.
Mpaka barabara ilikuwa ipitiki saa nyingine.
Exactly kabisa. Kwa hiyo maana yake sio mtu wa kwanza kwa watu wa Chadema kwenda mahakamani. Kwa hiyo sasa hapa changamoto ni kwamba bara la Ulaya linaanza kuona kwamba sisi kuna haki hazitendeki. Hii ni mbaya.
Sawa sawa.
Hawa watu wenyewe ndio wanatuma misaada. Hawa watu wenyewe, haya mabunge wao, kama vile bunge letu linavyokaa linapitisha miswada ya serikali, si ndio? Inapitisha bajeti pale. Kwa hiyo na wao wakishakaa umoja wao huko, watakachokizungumza hapa tutakuja kuanza kuambiwa tena madaraja yabomolewe, Selander Bridge itakuwaje sasa? Kwa mwisho wa siku Hii tumejitia doa, tusipepese macho.
Sawa sawa.
Kwa sababu wazungu kwa maana ya wenzetu huko wa magharibi, mpaka wakiamua wasema tunakaa kikao kwa ajili ya nchi ambayo wao haiwahusu, jua kidogo kuna kitu hakipo sawa.
Kuna sehemu iko sawa. Sawa sawa.
Mimi narudia tena, mahakama ijitathmini mara mbili mbili, haya mambo yasije yakaenda kutia doa nchi, na wakati wao wanaweza ili swala wakalimaliza kwa haraka.
Sawa sawa.
Hata hayati Magufuli alishawahi kusema wakati amealikwa na ilikuwa ni siku ya wanasheria duniani, akasema mbona mimi nashangaa mtu kakamatwa, ushahidi labda upo, unasema tunasikilizia. Mnasikilizia nini? Kama mtu kakamatwa na ushahidi upo, apande pale, mashahidi wapande pale, ushahidi utoke. Kama ukikulizia apigwe bangili aende rumande, hana kosa atoke. Unamweka mtu miaka 10 alafu leo unakuja kumwambia aisee bwana, kumbe wewe hukufanya hilo kosa.
Ana kosa.
Hiyo haiwezekani. Marekani ameshalipwa mtu zaidi ya bilioni 50.
Au kuna ile wanakuambia nani, wanakuambia mwanasheria mkuu wa serikali hana nia kuendelea na kesi. Ushakaa miaka 10.
Ameshakaa miaka 10.
Marekani amefungwa mtu karibu miaka 40.
Sana sana waliumia wale watu ambao walikuwa wanafunguliwa mashtaka na DPP, mkurugenzi wa mashtaka.
Ndio hivyo, mkurugenzi wa mashtaka sio nani mkurugenzi wa mashtaka anasema hana nia ya kuendelea.
Mkurugenzi wa mashtaka. Marekani ameshakulipa mtu zaidi ya bilioni 50, alifungwa miaka isiyopungua 40. Akaja kugundulika ana kosa. Fidia ilikuwa ni kubwa mno, yani ametoka mtu mzima. Kwa hiyo umeharibu his whole career, his whole life. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri mahakama ikae chini liangalie swala vizuri, lisije sasa likatia doa nchi nzima.
Nchi yetu. Sawa sawa, Kakademia, kwenye hili kwa kuongezea kitu hapo. Swali ni lile lile. Je, uone kama bunge la Ulaya kujadili ama kuingia kwenye mdahalo kuzungumzia swala zima la kesi ya Tundu Antipas Lissu, uone kama itakuwa imeitia doa kwenye taifa letu? Na je, inawezekana mgomo wake wa kula wa kusema kwamba bwana, kama kesi yangu haita, yani kwenye yale ambayo anahitaji kama mtuhumiwa, kama hayatotendewa haki, basi nitaingia kwenye mgomo wa kula. Na ili kwenye swala zima la mgomo wa kula, si tu mwanaharakati huyu atakuwa wa kwanza kulifanya. Kama utakumbuka hata Besigye,
Kizza Besigye wa Uganda.
Kizza Besigye
Uganda.
Na sio huyo peke yake, nitakukumbusha mwingine, kuna Kenneth Kaunda wa Zambia.
wa Uganda,
Alishafanya akaja kushawishiwa na Mwalimu Nyerere.
alisha sawa sawa
Kabidi Nyerere afunge safari aende kule kwenda kumshawishi kama rafiki yake.
kumshawishi kama rafiki yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kwamba,
Na aliomba chakula wakala pamoja.
kwa hiyo ni kitu ambacho inaonekana ili kuweza kushinikiza bunge mahakama iweze kutenda haki, labda hiyo ndio njia sahihi ya wao kutumia. Na tumeona baada ya kuzungumza hiyo kauli leo tunaona kesi yake inaweza ikasikilizwa mahakamani. Kipi cha kujazia hapo?
Kama nilivyosema mwanzoni nilijaribu kwanza kutoa utata kwa nini kesi yake isikilizwe Ulaya, kwamba ana historia nao wale jamaa washakuwa washirika. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, mimi huu naona kama ni kipimo. Naona kama ni kipimo kwa mamlaka, kuanzia kesi iliyofunguliwa na jamhuri, vyombo vya dola, kwa sababu hii mpaka kesi inajadiliwa kuna mambo mengi yametokea na habari zimeripotiwa kwa ripoti tofauti tofauti. Walioripoti kesi ya Tundu Lissu sio waandishi wa habari wa hapa ndani tu, kuna waandishi wa habari wa nje, kuna wanaharakati wa nje, balozi zipo hapa.
Sawa.
Unajua kuna watu wanaweza wakaagizwa wametumwa na balozi, nyie msijue. Mtu katumwa na balozi kwa vile ana uraia kama wa kwako hapa nyumbani, ukajua huyu ni ndugu yangu, tukatokea Kawe, ukatokea wapi, naye kaja kutizama. Kumbe kuna mtu katoka kwenye balozi fulani kaja kuiwakilisha balozi kuangalia anayoendelea.
Sawa sawa.
Sasa zile huenda kuna sehemu vyombo vya dola huenda viliteleza. Unajua kuna ile kila unafanya kazi kwa bidii ofisini. Unafanya kazi kwa bidii, bosi hatokei. Ile unasema ngoja kwanza nipumzike kama dakika 2 hivi nilale, alafu nistuke niendelee na kazi.
Ndo amefika.
Unashangaa jamaa kafungua mlango kakuona, anasema umekuja unalala kazini hapa. Ile muda unafanya kazi hajafanyaje?
Haja kuona.
Hakuwepo. Yaani unakuwa kama huna bahati naye. Sasa ndo kama hizi situation. Hii situation naweza nikaijadili hivyo kama kipimo. Kwa hiyo hawa jamaa wanavyoenda kuidiscuss hii kesi ni muda hivi vyombo vya mamlaka vijitathmini, kuanzia Kuanzia ile vuta nikuvuta ya mahakamani kwa kusikiliza kwa njia ya mtandao ilikuwa na ulazima gani, zile vuta nikuvuta ambazo zilikuwa zina msingi ziwekwe sawa. Lakini ukija kwenye hiyo issue ya kula, hiyo ni issue ya kitaalamu ya kususia kula. Kwa sababu ile tunaweza tukasema ni unachukua attention. Unajua kuchukua attention kuna mambo mengi kama alivyosema hapo Kakabeka kwamba kuna masuala ya unaweza masuala ya haki za binadamu, unachukua ile attention kiasi kwamba sasa swala, hebu fikiria swala, unajua swala linaweza likaonekana dogo kwa sababu attention ni ndogo. Kati ya attention inazidi kuongezeka, ile swala linakuwa kubwa.
Kubwa.
Unajua ile swala linakuwa kubwa, hata unaambiwa kwa mfano, hata kwa mfano mwepesi tu, hata mwizi akiwa naiba hapa anakuibia labda na kupola huko peke yako, kitendo cha kupiga kelele watu wakajaa, ile shughuli yake nayo tena ishakuwa ngumu, inabidi aache afanyaje?
Aondoke.
Kwa hiyo popote unapo draw attention, mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo ile ni kama njia yake kutengeneza attention. Lakini ndio jinsi ninavyoweza mimi sichukulii kama doa, mimi nachukulia kama kipimo, kama kipimo ambacho ni kipimo sahihi sana cha mamlaka kujitathmini, kwa sababu hatuwezi tukapinga bwana, wale jamaa Ulaya wako juu yetu kwa mambo mengi sana.
Kuielezea kwenye. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa hizi issue zetu zinazofika kule sio nzuri. Sisi tunaweza tuna uhuru wetu, sovereignty, yani mambo yetu tunaweza tukayafanya wenyewe, lakini hatuwezi tukajitenga na wao.
Tunaweza kuyamaliza mambo yetu sisi wenyewe. Na wao.
Tukikuwa tunajitenga na wao, tusingekuwa tunaomba misaada, tusingekuwa tunafanya mambo kwa kushirikiana, tusingekuwa tunachukua bidhaa za kule, tusingekuwa bidhaa zetu nyingine tunaenda kuuza kule. Yani alishawahi kusema kuna mwanasiasa kama sio mwanadiplomasia alishasema kwamba hichi sio kisiwa. Hichi sio, yani sisi hatuko peke yetu. Yani tuko na watu, tuko na nchi nyingine za Afrika, kuna nchi za Ulaya, kuna Marekani, kuna nchi za Asia.
Tuko na watu.
Lazima tuishi pamoja. Ndio hivyo tunaweza kusema.
Sasa naam.
Mimi ameanzisha ngoma juani tu.
Lakini ngoma ni ile.
Shehe hapa amehukumiwa mtu kesi ya ugaidi. Umeona kuna bunge la Ulaya limekaa kujadili chochote?
Hakuna.
Urafiki, ushirika.
Urafiki hauwezi kufanya bunge la Marekani. Yaani unapozungumza bunge la Ulaya, liache shughuli zake.
Huo sio urafiki kwamba kwa sababu yule ni alienda
Lijadili wewe. Yaani huo sio urafiki tena yani. Wewe ukishakuja unaniambia niazime milioni 100, hapo nitakupa sio urafiki.
wanaona kuna viashiria hivyo.
100 20,000 laki nitakupa urafiki.
Lakini sio milioni 100.
100 sio urafiki tena hapo shehe.
Kwa hiyo nyinyi kwa jinsi mnavyofikiri, bila Tundu Lissu kutengeneza ule ushirikiano aliotengeneza tangu kipindi kile ameenda Ubelgiji, amefahamiana na watu kadhaa, mnafikiri leo ingekuwa rahisi sana hata yeye kutambulika
Kwa hiyo ukija
Yaani wangeweza kufanya hivyo bila hata yeye
Tufanye mfano.
bila kutambulika?
kwenda kule au kumfahamu yeye.
Tufanye mfano. Kaua mtu. Na shahidi zote zinaonyesha kweli kaua mtu.
Kwa sababu gani?
Ila wale ni rafiki zake kama hivi.
Warafiki wangekaa
Watakaa kweli waseme mbona kule kaua afu yuko jela.
mwachieni.
Wasingeka.
Hapo kuna jambo tuli.
Unasikia? Yaani jumuiya ya Ulaya ni washirika kwenye mambo mengi.
Sawa.
Wanatusaidia kwenye kukuza demokrasia, wanatusaidia kwenye maendeleo na yaani wana mambo yote haya.
Ndio.
Kwa hivyo wanapoona haya ambayo wao pia wana nani nayo, wana maslahi nayo yanatetereka, ndipo hapo wanapo tia mguu. Kwa hiyo ilikuwa ni katika upande wa namna hiyo.
Tuko sawa bwana Limia.
Tuko pamoja bwana, ni mtazamo.
Kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana mtazamo wake.
Ni mtazamo. Ni mtazamo.
Tazama.
Lakini kwa swali la kizushi ambalo aliuliza kaka Maximo hapa, nafikiri nitamuuliza na kaka Bakari. Kwa mfano mimi ndo mtuhumiwa, mimi hapa mtuhumiwa kawaida kabisa, nikagoma kula, nitachukuliwa stahiki zangu kama
Kwa swala lipi? Kwa swala lipi?
Utafurahi mkuu.
Kwa swala gani?
Utafurahi.
Ngoja. Kwa swala la namna gani?
Lolote lililopelekwa magerezani.
Lolote lile.
Kama hujafanya na inaonekana kama vile kuna namna wewe haki yako inapokwa, wanaweza kufanya.
Nikigoma kula.
Yaani haitegemei kwa sababu tunafahamu huyu ni Ikram.
Uzito wake uko hivi, uzito.
Hapana. Kwa sababu ni swala, kwa mfano linaweza kuwa hufahamiki, lakini swala ulilolifanya lina, wanasema, maslahi kwa taifa hapa.
Sawa sawa.
Sawa? Kwa hivyo maana yake litavuma sana. Umeona? Kwa hiyo likivuma sana inawezekana ikaenda upande huo. Kwa sababu hata ukitazama mtu kama kina Mdude, sio mwenyekiti, sio nani, yule ni mwanachama wa Chadema.
Sawa sawa. Wa Chadema.
Lakini haya pia yanazungumzwa huko.
Sawa sawa.
Ingawa haijafika kwenye hiyo level kwamba bana sasa tukajadili.
Haijafika kwenye level hiyo. Sawa sawa. Sawa, basi mpenzi mtazamaji wa Stein TV, twende break kidogo, tukirudi tutaendelea na habari ambazo tunazo hapa studio. Kama ndio mara kwa kwanza kujiunga nasi, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Kumradhi kwenye baadhi ya rafudhi ambazo zinateleza kidogo, kwa sababu sisi binadamu bwana, hakuna aliyekamilika na ulimi hauna mfupa. Au sio? Au unasema kaka Maximo? Au mchoyo?